Sijui kama mmebahatika kukutana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni kati ya Zuchu pamoja na Wema Sepetu na wanachozungumza watu huko mtandaoni. I say imebaki kuwa ni taarifa ambayo kwa mashabiki wa Wema lazima watajisikia vibaya, kwa mashabiki wa Zuchu kuna namna fulani lazima watatafakari na kujiuliza inakuwaje mpaka hadi inafikia hapa. Lakini yote kwa yote, mimi nitakupa ukweli wote juu ya kile ambacho nimeweza kukiona, alafu utakuja kuniambia kwamba unadhani kwa upande wako ukweli uko wapi, Diamond pamoja na Whozu wakisimama hapa itakuwaje? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho huko mtandaoni naona kumechafuka kabisa kuhusiana na Zuchu pamoja na Wema Sepetu. Ila yote kwa yote kuna stories na updates nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapa uweze kuzifahamu on time. Sasa cha kufanya ili usiweze kukosa video zijazo, naomba nikukumbushe, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha kwenye utachagua chaguo la kwanza kabisa lililoandikwa all kwa ajili ya kuwasha notification. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa basi, kuna hii story ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na hii ni baada ya Zuchu kuweza kumaliza prosesi zake, baby shower nini, watu kuwa wanaelewa situation ambayo inaendelea sasa hivi kwa upande wa Zuchu. Sasa issue moja ambayo mimi nataka niweke clear before sijakwambia kuhusiana na hiki ni kwamba tunafahamu Wema Sepetu issue yake ilikuwa ni muda kidogo umepita, alafu Zuchu ndo amefuata baada ya hapo. Na ukiangalia hawa wote ni kama vile Wema alishakuwa na Diamond akaachana naye, Zuchu sasa hivi yuko na Diamond na ndo amezaa naye. Lakini sasa issue kubwa ni kwamba ujauzito wa Wema Sepetu alafu ujauzito wa Zuchu. Tunafahamu Wema Sepetu yeye kwa upande wake tulikuja kuona kila kitu baada ya kuwa tayari ameshazaa. Yaani video zilikuwa walishakuwa wamezishoot before na kila kitu nini. Sasa watu wanachokizungumza huko nyuma ni kwamba baada ya baby shower ya Zuchu wanachokuja kusema ni kwamba ukimwangalia Zuchu kwanza amekuwa ni kama vile bonge fulani hivi ya buju buju. Ehe, tofauti na Wema ambaye ukimwangalia alikuwa yuko very clean, yani ni kama vile hajabadilika chochote, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kuonekana kumpa credit Zuchu na kusema kwamba huyu ndiye amebeba mimba halisi kabisa. Yaani watu wanasema kwamba Zuchu ndiye ambaye amebeba ujauzito, na hii ni kutokana na muonekano wake kubadilika. Unamwona Zuchu amekuwa bonge bonge, pua fulani hivi imekuwa kubwa, tofauti na Wema Sepetu ambaye tuliona alikuwa mzuri, mrembo kama vile vile alivyokuwa before. Yaani hakuna chochote ambacho alikuwa amebadilika. Lakini pia watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na Wema Sepetu ametoka kujifungua leo, alafu kesho yake akaanza kucheza cheza wakati alikuwa na mshono and all that. Sasa kilichopo sasa hivi watu wanasema kwamba hii inaonyesha dhahiri kwamba eti Wema Sepetu kuna namna alicheza michezo, yani hakujifungua kama ambavyo Zuchu amebeba ujauzito, kwa sababu wanasema eti mtu ambaye anakuwa na ujauzito huwa anaonekana. Nikaona so case nawaletea ninyi hapo hivi. Tumemwona Zuchu, mnamwona Wema Sepetu. Tuambie kuna utofauti gani hapo kati ya Zuchu pamoja na Wema Sepetu? Na je, unakubaliana na wale ambao wanasema kwamba Wema Sepetu pengine alicheza michezo lakini Zuchu ndo kabeba mimba kiuhalisia? Sio maoni yangu, na waachie nyie hapo kwenye comment section. Uwanja ni wako, drop comment yako, tukometishe sana, ila usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official, bye bye.